Mnakaya TV. Afisa habari wa klabu ya Yanga ameweza kuzungumza muda sio mrefu vitu mbalimbali vinavyohusu Yanga ikiwemo swala la Yanga Day ambalo ni maandalizi ya mwisho. Afisa habari huyo ameweza kufunguka vitu tofauti tofauti ikiwemo maandalizi ya Yanga Day na swala la kuaga wachezaji. Je, limekamilika au bado? Na bado je, kuna usajili au la? Na swala la Clifford Mario Ndimbo, huyu ni afisa habari wa TFF kwa ujumla. Taarifa imetoka asubuhi kuwa Yanga bado haijasajili. Je, haijasajili vipi na namna ikoje? Ameweza kuelezea hicho, na mwisho kabisa ameweza kuelezea kuhusiana na swala la Fiston Mayele, hatima ya Fiston Mayele Yanga SC, mbona wamtamburishi na mbona na hatima yake ikoje? Ameweza kufunguka na alivyofunguka ni kama ifuatavyo.
Mashabiki wa Young Africans kuchangisha damu. Nichukue pia fursa hii kuwapongeza sana sana viongozi wa matawi, wanachama wetu wahakikisha wamejitokeza kwenye hospitali za mkoa na kuchangia damu kwa kiasi kikubwa. Nasubiri taarifa kutoka kwa wenzetu Damu Salama kuweza kutangaza idadi rasmi ambayo inapatikana kwenye zoezi la jana. Leo tunakwenda kuweka mshamsha kwenye jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na activity kubwa sana pale maeneo ya Bakhresa, Manzese, viwanja Bakhresa pale tutakuwa na burudani kubwa pale. Lengo ni kwenda kujenga hamasa, lakini pia ni kuwakaribisha wananchi wanachama wa Tanzania kwenye kilele cha wiki ya wananchi, kwa maana Jumamosi Julai 22. Pia tutakuwa tunazunguka na watu ambao wanauza tiketi ili kuhakikisha wale ambao wapo kwenye shughuli zao basi tiketi ziwafikie kwa haraka, tuepuke ule usumbufu wa kununua tiketi ya mwisho na pengine kuweza kuleta taharuki kwenye mageti ya kuingilia. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea mazoezi pale Avic Town na tutajiweka tayari kwa kilele cha wiki ya wananchi kwa maana ya siku ya Jumamosi inshallah.
Sawa. Na Kamwe, baada ya Zouzoua kutua hapo jana, kuna surprise nyingine kuelekea siku ya mwananchi.
Nafikiri wanachama na mashabiki wa Young Africans wanafahamu nini ambacho uongozi wao unawafanyia mara zote. Kwa hiyo niwaambie jukumu lao kubwa ni kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli zitazoendelea pale, matukio yatakayofanyika pale, wenyewe wanajua kuna za kutosha. Uongozi mara zote umekuwa ukiwaandalia wanachama na mashabiki wake.
Jambo lingine ambalo mwananchi atakuwa anajiuliza ni kwamba shughuli za kuwashukuru wachezaji ambao walikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa misimu iliyopita imemalizika ama wapo ambao mtaendelea kuwashukuru?
Wako ambao tunawashukuru internally kwa sababu walikuwa na mikataba, kwa hiyo wamesema tusubiri kwanza mpaka wapate sehemu mpya ya kucheza, kwa maana baada ya kuachana. Kwa hiyo nafikiri ni shughuli za ndani, kwa sababu hawa walikuwa watendaji wa klabu ya Young Africans na wao pengine kuna wako ambao wameamua kutafuta changamoto nyingine na kuna wako ambao klabu imeamua kuwaruhusu waende. Kwa hiyo taarifa yao inatoa kamili na tutawaruhusu kwa maana ya kuwajulisha wanachama na mashabiki wetu kupitia platform rasmi za klabu yetu.
TFF wametoa taarifa kuhusiana na timu ambazo zimeanza kufanya usajili wa wachezaji kwenye mfumo wa CAF na Yanga Afrika inaonekana bado. Pengine mipango ikoje kwa hizi siku ambazo zimesalia takriban siku 11 hivi?
Yes, kwanza umeliweka vizuri. Namba moja ni usajili wa michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF, lakini pia umezungumza kuhusu deadline yake. Kwa nini mpaka sasa hivi imetoka taarifa ambayo kimsingi mimi nimeiona kama ukumbusho wa TFF kwa vilabu vyao, lakini tayari kuna mazungumzo internal yalikuwa yanaendelea kati ya watu wetu wanaoshughulika na mfumo wa TMS kwa maana usajili wa wachezaji na maafisa wa TMS pale TFF. Tayari mazungumzo yalikuwepo. Usajili wote wa kimataifa hauwezi ukafanyia kama hujapata leseni za ndani. Kwa hiyo mpaka jana usiku ndio maafisa wetu wa klabu ya Young Africans wamepokea leseni za ndani za wachezaji wetu na wao ndio wakaanza kufanya usajili wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona, kwa mimi kwangu naichukulia kama ukumbusho, lakini tayari internally hatua zilikuwa zinaendelea na jana ndio wamepata leseni za ndani maafisa wetu, na jana usiku huo kuanzia saa usajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo taarifa hii asubuhi niliona likawa ni ukumbusho ya klabu, lakini wao wanajua kwamba tayari kuna hatua zilikuwa zinafanyika mpaka jana afisa wao ambao walikuwa wametuma hizo leseni za ndani kwa ajili ya klabu sasa kuanza kufanya usajili wa michuano.
Na swala la mwisho ambalo nimekuwa nikikutana nalo sana ALLY KAMWE ni kuhusiana na baada ya kuketi na kuzungumza na kinara Fiston MAYELE, pengine mmefikia hatua gani?
Taarifa yake tutaitoa rasmi hivi karibuni kupitia vyanzo rasmi za klabu yetu.
Kwa hiyo maana yake mazungumzo mmeshakamilisha.
Yes.
ALLY KAMWE, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Afrika.
Karibu Mnakaya TV,